Sawa.
Rehema, bwana mimi wewe elewa tu kwamba mimi nakupenda, nakupenda sana. Mimi kama mimi nakupenda.
Alafu mimi naomba urekebishe hiyo kauli yako. Sema tunapendana.
Na mimi nimesema ya Rabbi nafsi yangu.
Unajua Sekuti, mimi na wewe kwa sasa tumeshakuwa nafsi moja. Na karibu tutakuwa mwili mmoja kabisa.
Kwa hiyo Rehema, wewe umesahau kabisa kwamba wewe ni mpenzi wa Rama sasa hivi. Umesahau?
Sekuti, nimekwambia kuna mengi sana nyuma ya pazia ambayo huyajui, na mojawapo ni hili kwamba mimi na Rama hatukuwahi kufanya mapenzi.
Unasemaje? Kwa nini?
Kwa sababu anakuwa akinilazimisha mara kwa mara kufanya naye mapenzi.
Sasa kuna ubaya kuhusu hilo?
Hakuna ubaya.
Sasa
Kwanza nilikuwa nahitaji nijiridhishe kwake, nimjue kwamba je, ni yule mwanaume ambaye ninayempenda mimi au la. Na kama si yeye, basi ningeachana naye.
kwani wewe Rehema ulikuwa unamtaka mwanaume wa aina gani?
Binafsi nilikuwa nahitaji mwanaume anayejielewa, anayejiamini na kujiaminisha, anayejua nini thamani ya penzi na kulinda penzi lake.
Pesa?
Pesa sio sana, ingawa zina umuhimu wake, lakini hivi vitu nilivyovitaja ndivyo vinavyothibitisha penzi la kweli.
Kwa hiyo unaamini utaweza kumpata yule mwanamume hapa duniani?
Nimeshampata Sekuti, si ndio wewe?
Vipi nyie waheshimiwa?
Tumeshindwa
Mmeshindwa nini?
kuvumilia
Kuvumilia nini sasa?
joto.
Joto hapo.
Si kule kwetu
Sasa kule na huku unatofautiana nini?
huku afadhali.
Aha. Basi nyie laleni huku, sisi tunaenda kulala.
He? Kule kuna vitu vyetu, nyie mkivichukua.
Tunavitoa, kwani kuna ugumu gani kuvitoa kuzitoa?
Mtaka tufanye kazi hii kwa kweli. Tulale wote humu.
Hapa jino kwa jino. Kwanza sisi chumba cha tusharudisha kule.
Kuna mtu gani anarudisha chumba usiku?
Sekuti, kwani kwa tatizo gani jamani, si tulaleni mumu wote?
Si ndio?
Poa Rama, mimi nadhani hata sisi muda wetu umefika wa kulala.
Sasa unavua shati la nini?
Si nataka tulale sasa sisi.
Hapa tunalala na nguo.
Haya, sawa. Sasa tunalala cha maguru. Nyie mtalala?
Vua shati ili wewe. Mimi ndo napanga ninalala vipi hapa.
Si ndio nasema tunalala cha maguru, kwani kuna shida gani? Tunaacha mimi nalala na Rehema huku na nyinyi mtalala.
Nani kakwambia?
Nani kasema? Hapa tunalala wanaume kivyao na wanawake kivyao.
Sasa tutalalaje?
Hivyo hivyo.
Rama tutalalaje?
Si hapa tunalala? Wewe Sekuti, anza kulala. Anza kulala hapa.
Hapa nilaleje? Hapa nitalalaje? Rama tunalala na nguo.
Ndio tunalala na tatizo liko wapi?
Sio unataka ufungue ili iweje? Wewe vipi?
Na viatu. Nyinyi si mmesema kuna joto?
Wewe umekuwa kama joto kule ndio kuna joto, sio huku.
Joto ni kule sio huku. Wewe unalala hapa. Afu mimi nitafuata hapa. Pana yati leo nalala huko mwisho.
Kwa kweli leo haya ni mateso kabisa. Shida sana. Maisha gani? Sasa hapa tunalala hivi ndio tunalala.
Nyie. Nini huko?
Tulikuwa tunaota tu bwana. Mimi nimeota sasa sijui vipi nimekuwa nimeota.
Ebo? Kwa kuota utoke huko wako ndio uhamie huko mwisho.
Hii ndoto itakuwa jinamizi. Unajua hizi ndoto za jinamizi mbaya, yani unaweza ukaota, yani unafua, unaenda unachukua nguo, unafua, unaanika, unachukua vyombo kabatini unaenda unaosha. Jijui, yani unaendelea tu na kazi zako zote. Jijui ndoto ya jinamizi lama. Hii nahisi mimi ndoto ya jinamizi. Yaani ndoto ya jinamizi mbaya sana.
Mtoka kule.
Eh?
Rudi sehemu yako.
Kwa shughuli ishaharibika.
Hawa.
Wapi?
Rudi huku sehemu yako.
Huko mwisho.
Cha kwanza kumesha kucha hapa, hakuna kulala.
Eh? Kumekucha sasa hivi. Eh.
Tuangalie hapa sasa hivi tukaoge tu tuangalie ustaarabu mwingine.
Mbona kama bado kabisa nje giza.
Kumekucha.
Ndio kusema sisi hatujalala.
Mtajijua wenyewe.
Hii.
Chobaki hapa sasa hivi kuoga tu kuangalia ustaarabu mwingine.
Kama kweli hizi vurugu. Haya bwana. Sawa. Leo tuanze tukaoge.
He?
Nini?
Eh?
Wapi? Mkaoge wapi?
Tumesema tukaoge tuondoke, sasa tunafanya.
Hapa tunaoga mmoja mmoja.
Kuoga mmoja mmoja.
Ah.
Hamna hata kuoga wawili.
Yaani hata kuoga sasa mmoja mmoja. Sasa na tunasuguana vipi sasa? Nani anamsugua mwenzie?
Hata kusugua na hamna. Kwani lazima?
Mama, nenda kaoge mama. Nenda kaoge mama. Wewe nenda huko.
Umesikia baby? Ndio tuonyeshane malavu.
Mama, Lama.
Nini? Nini?
Sasa mambo gani hayo mnataka mnafanya sasa? Kule mlinielekeza nini? Kule restaurant mlinielekeza nini?
Wewe nakuhusu nini?
Inanihusu nini mimi? Hapa sio mahali pake bwana.
Mtoka kule wewe.
Hey.
Acha tutujilie vyetu.
Sasa mahali pake vipi?
Ah. Eh?
Sasa mahali pake vipi? Wewe mbona mlikuwa mnatumiza roho zetu kule?
Ah, tuliache tukasikiliza.
Mbona mlikuwa mnafanya?
Ah ah.
Nini?
Hiyo sio nzuri Lama.
Nini?
Ah. Kwa hiyo hivi vitu hivi vinaruhusiwa, si ndio?
Angalia nyumba kwanza. Sana tu.
Sawa. Sawa.
Acha tutujilie vyetu.
Zamu kwa zamu.
Vyenu. Eh? Riziki kwa zamu.
Riziki kwa zamu. Sasa wewe subiri riziki yako. Alafu jamaa mimi ujue nashindwa kumwelewa. Wewe mbona kuwa kama mbwa wewe?
Eh.
Mbona kuwa kama mbwa wewe?
Mie.
Ndio.
Mimi leo nimekuwa
Kabisa.
Wafanye mambo wengine, wewe kiuno kinakukatika.
Ina huu.
eti.
Haikuba.
Aini huu.
Sana.
Sawa. Lakini riziki kwa zamu, mimi najua. Riziki kwa zamu.
Subiri riziki yako sasa.
Baby, tayari eh? Sawa. Subiri mimi nikaoge. Sawa. Usijali, haya yataisha tu.
Vipi, niwapishe?
Ndio usiseme hivyo sasa.
Acha tupishe. Sio vizuri bwana. Tupishe ndio vizuri zaidi.
Si tayari.
Bibi, nenda wewe kaoge basi.
Wewe nenda kaanza ile hati, kaanza kuoga.
Ah, sasa mnaweza mkaenda hata wote.
We, hey, ulipoamka ulipolala ndio mimi nimeamka.
Ah, si tumelala wote hapa. Sasa
Ushanielewa wewe. Nenda nenda kaoge mama. Toa mguu unajua nini? Nini mnagusana miguu hapo vipi?
Poa, lakini sasa hapa tumekaa karibu karibu.
Sekuti tunafanyaje sasa?
Kuhusu nini?
Sekuti. Unajua makaza mimi siku mwanamke kwa king'ang'anizi kweli kweli. King'ang'anizi.
Kweli kweli yani.
Unaona?
Yaani mpaka nashindwa kumuelewa.
Ila kwanza hata hivyo na mimi mwenyewe nimechoka sana.
Eh?
Nimechoka. Yaani hapo naona bora tu niondoke tu. Sababu nimesema kumekucha, kama bado kumekucha hata kama alfajiri sana giza giza, lakini mimi naondoka.
Sasa Sekuti.
Au wewe leo unasema?
Alo ndio mnaharibu kabisa. Yaani ni hivi Sekuti. Vumilieni jamani. Na mimi naombeni vumilieni. Mbona mmeshakula ng'ombe? Mmeshakula ng'ombe mkia tu mnashindwa kumaliza.
Asa tulianzia mkiani.
Tayari baby.
Eh?
Oh, nimeshamaliza.
Mimi kuwa makini. Kuwa makini.
Rema, mbona nakuona kama hauko sawa? Kwa nini?
Unajua watu wamenikatili sana mimi. Kwa sababu umenifanyia vurugu mpaka nimeshindwa kutimiza lengo langu.
Ulikuwa na lengo gani leo?
Sekuti, nilikuandalia zawadi nzuri sana. Na nilipanga nikupe usiku tukiwa tumetulia. Lakini hao watu unajua wamenikera.
Rema, kwani wewe uliniandalia zawadi gani?
Hii ilikuwa ni nadhiri yangu. Tangu pale nilipoanza kuelewa haya mambo, nikasema kwamba mwanamume wa kwanza ambaye atakayekuwa chaguo langu na ndiye huyo atakayekuwa wa kwanza katika maisha yangu na huenda akawa wa mwisho pia.
Unamaanisha nini? Bado sijakuelewa.
Sekuti, wewe sio mtoto mdogo. Mimi mbona bado msichana?
Wewe?
Ndio hivyo Sekuti. Kikweli nilikupenda sana na nikakuchagua kwamba wewe ndio mpenzi wangu wa milele. Na naomba tu uelewe hivyo, sijui kwa nini yani. Umechoka?
Nimechoka kwa sababu unajua kwa nini nakwambia hivyo Rema? Hata mimi nilishakuwa nafikiria kitu kama hicho, kwamba siku nikimkuta msichana katika mazingira kama hayo yuko hivyo, na mimi nikiwa bado sijaoa, basi huyo ndo atakayekuwa chaguo langu. Kwa kweli nimepanga kumwenzi na kumfanya hii dunia ione kama iko paradise.
Ndio hivyo Sekuti, ulichoomba kwa Mungu ndicho alichokupa. Sasa mimi nadhani hapa hakuna tatizo. Nipe tu nafasi nikuenzi nami unienzi.
Sasa wewe ni warama.
Sekuti, huo ni ujinga. Wewe unataka Mungu akupe nini?
Sasa Rema, tutafanyaje mambo kama hayo?
Chumba si ndio hiki? Basi tuanze chumbani nikakupe zawadi yako.
Kwa turudi tena. Twende.
Lama, usinitanie. Sitaki kabisa masiara yako. Wewe unasema unipe mimi nauli niondoke. Wewe unabaki hapa unafanya nini?
Nailati, si nimekwambia bado ni mipango na Sekuti sijamaliza.
Hiyo mipango yenu wewe hainizuii mimi kuwa na wewe.
Nailati, sikia nikwambie. Mtaka nyingi na saba upata mingi misiba.
Wewe una wazimu eh?
Mimi
Alokuambia kama mimi naogopa misiba nani? Acha inipate misiba, acha zinipate ajali. Kwanza hebu tuende. Twende huko kwa Sekuti mkapange. Twende. Ukapange mipango yenu na Sekuti mimi nikiwepo shetani.
Mungu wangu. Sekuti umetoka wapi? Si nakuuliza wewe umetoka wapi?
Sasa mjibu kwamba tumetokea chumbani.
Lama. Ina maana wewe uone watu wametoka wapi? Si umetoka chumbani hapa.
Au macho yako hayafanyi kazi siku hizi? Hebu ona sura zao. Mmekosa haya nyie msiojua vibaya. No.
Ina maana Sekuti ndugu yangu umeshindwa kuvumilia kitu kidogo, kitu kidogo tu mwanamke tu umeshindwa kuvumilia. Je, ungekabidhiwa fuko la hela ingekuwa vipi ndugu yangu wewe?
Yaani ili sijui dume la aina gani. Dume limekuwa malaya kama kitu gani bila hata aibu huna.
Sasa umeshindwa nini kuvumilia Sekuti?
Langa. Yaani huyu hata siku ukimwachia mimi linakuja kunibaka hivi. Yaani wewe utakuja kunibaka siku.
Mimi Nairati, mimi nikubake wewe.
Ndio. Una haya.
Eh?
Mwe
Inatosha. Waheshimiwa, inatosha. Sasa nadhani nimevuka mipaka. Yaani Nairati, mimi nikubake wewe? Okay. Nadhani nitafanya lolote lile liwalo na liwe. Namba. Naomba tukae hapa.
Nini?
Tukae pale.
Ili iweje?
usiamrishe watu kukaa. Mtu atakaa mwenyewe anapojisikia. Wewe nani mpaka uamrishe watu kukaa? Huyu vipi huyu?
Okay, basi naweka pale.